Kiasi gani? Miaka kumi kumi unasaka kazi ufanikishe. Fikiri fikiria na uanze kusaka pesa chap chap. Amka hata na mitumba au mboga mboga ukauze. Faida ndogo ndogo leo ndiyo itakuwa kubwa kesho. Amini amini, toka ulipotoka ulipo utaona mengine mengine mazuri. Jiongeze akili na umahili, ongeza bidhaa zako thamani. Akili ya kazi, akili za senti, akili ya kusaka pesa, ujasiriamali, biashara bora, money, money, money. Akili ya kusaka pesa.
Akili ya Pesa Challenge, tunahamasisha ujasiriamali. Akili ya Pesa Challenge ni mradi wa kijamii wenye lengo la kuchochea ujasiriamali miongoni mwa jamii kwa kutumia zana zote pendwa za vijana katika TEHAMA. Tangu Septemba 15 mwaka 2020, programu hii ilipoanza imeshawafikia watu 100,000 na kuwafunza uelewa wa ujasiriamali kupitia chaneli za TEHAMA, na wengine 5,000 wamefikiwa katika majukwaa ya kawaida, yaani mikutano. Julai mwaka huu, Akili ya Pesa Challenge ilipeleka ujasiriamali wilaya ya Temeke, na Julai 15 ulifanyika uzinduzi katika ukumbi wa manispaa ya Temeke wa Idi Nyundo. Lengo la shindano lilitoa washindi watatu watakaoenda kushiriki kinyang'anyiro cha taifa katika mfumo wa tamasha. Lilikuwa kuwaeleza vijana nini maana ya ujasiriamali, fursa zilizopo na ni nini wafanye kubadilika tabia na kuanza kujiajiri na kuajiri wengine.
Tumekuja kuwaeleza kwamba katika eneo la Temeke hili kuna fursa nyingi ambazo zinatolewa na serikali. Kuna 30% ya mafungu yote ya ununuzi yanakwenda kwa makundi maalum wakiwemo vijana. Ni vijana wangapi wanajua kwamba kuna pesa zinatolewa 30% kwenda kwenye makundi maalum pamoja na vijana? Lakini pia unakuta hata wale vijana ambao wanachukua zile fedha wanashindwa kurudisha kwa sababu hawapati elimu ya ujasiriamali. Tunataka kuwafundisha tabia ya kuweka na kukopa, tabia ya kutumia benki, tabia ya kujirasimisha ili waweze kufikia fursa zilizoko mbele yao. Ndio maana leo Akili ya Pesa Challenge tuko katika eneo hili la Temeke kuja kuwaonyesha kwamba wao ni mabilionea.
Shindano hili lilikuwa na motisha ya jumla ya shilingi milioni 6 na mafunzo kuhusu ujasiriamali, na watendaji na viongozi wa wilaya ya Temeke walipokea vyema shindano hili.
Katika tukio la leo, kwanza nianze kuwapongeza waandaaji wa tamasha hili la leo. Tamasha hili limelenga kuwakutanisha vijana ili waweze kujadili fursa, lakini pili waweze kutoa mawazo walio nayo kwa ajili ya kushindanisha, lakini pili tuweze kupata vijana ambao wana mawazo mazuri kwa ajili ya kupata pesa. Akili ya Pesa ni tamasha au niseme kwamba ni programu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya vijana wenye umri wa miaka 18 hadi 35 kwa ajili ya kuweka pamoja, lakini kutambua uwezo wa fursa ambazo zipo, je, wanaweza kuzikabili namna gani, lakini zaidi kuweza kutambua nini wanaweza kufanya katika mazingira waliopo nayo. Lakini mimi kwa niaba ya mkuu wa wilaya labda niseme niwatie moyo vijana wa Temeke kwamba Temeke ina fursa nyingi sana. Ukiangalia maisha ya Temeke na fursa tulizo nazo, vijana wanashindwa kuzitumia, lakini wanashindwa kuzitumia inawezekana kwa sababu hawajaelezwa. Sasa sisi wajibu wetu ni kuwapa elimu ya kuweza kutambua hizi fursa na kuweza kuwafikishia wao waweze kuzifikia. Lakini manispaa yetu ya Temeke ziko fursa ambazo ziko ndani ya serikali, lakini ziko fursa ambazo ziko nje ya serikali, lakini sisi kama serikali tunaendelea kuzisimamia. Kwa mfano ya serikali yetu ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais mama yetu kipenzi Amekuwa akisisitiza sana 4% kwa vijana, ambazo hizi zinatokana na mapato ya ndani ya manispaa yetu. Hizi pesa zipo na tumeendelea kuzitoa kwa kila wakati, lakini manispaa yetu inazo fursa nyingi. Tunayo masoko ambayo ni mengi na makubwa, bidhaa zote zinauzwa hapo. Vijana wanapaswa sasa kuamsha akili zao kuweza kuzifikia hizo fursa ili waweze kutumia hayo masoko na kuweza kujipatia kipato cha kuweza kusaidia familia zao. Tunavyo viwanja vya michezo. Kwenye michezo hapa, ukienda uwanja wa Taifa kwa siku moja kukiwa na mechi ya Yanga na Simba inaingiza watu zaidi ya 60,000 kwenye uwanja huo. Vijana walioko Temeke wanashindweje kuweka mipango na kubuni kama kile kikawa chanzo cha kujipatia kipato ambacho wao wakiwa nao, manake itakuwa ni ajira za kutosha. Kwa mimi tu kama mwana Temeke, lakini kwa niaba ya mkuu wa wilaya nitoe rai kwa vijana. Vijana tusilale. Ni vyema tukatumia akili zetu kwa ajili ya kuweza kutengeneza ajira, na hizi ajira tutakazotengeneza tuajiri wale ambao ni wavivu wa kufikiri na kutumia zile akili ambazo wamepewa na Mwenyezi Mungu. Nchi yetu Temeke, wilaya yetu, tuna neema nyingi sana. Mungu katupa akili, Mungu katupa nchi yenye ardhi na mazingira sahihi kwa kufanya jambo lolote, lakini katupa wilaya yetu ambayo imejaa vitu vingi sana. Viko viwanja vya maonyesho ya Sabasaba, matukio yanafanyika mengi. Vijana wanatakiwa wachukulie fursa hizi kama ni sehemu za kwao.
Baada ya watu kuingia katika ukumbi wa Idi Nyundo uliopo wilayani Temeke na kupata maelezo mbalimbali ya kuhamasisha ujasiriamali, ulifika wakati wa kila mshiriki aliyetaka kuwania kuingia 30 bora kwenda kufanyiwa usahili wa pili baada ya kuwemo katika usahili wa kwanza wa njia ya TEHAMA. Jaji mkuu wa shindano la Akili ya Pesa Challenge ambaye pia ni mwanzilishi Bi Maida Waziri anasema lengo la shindano ni kuhamasisha uelewa wa masuala ya fedha na ujasiriamali kwa vijana na kuwatambua vijana wanaochakarika hata kama kwa kuwa na biashara ndogo ili waweze kusogezwa mbele zaidi.
Ukubwa wangu ili nami niweze kuwaajiri wenzangu ambao nawaona wako nyumbani wamekaa na vyeti wanasema wakisubiri kuajiriwa. Binafsi mimi kama mimi elimu yangu ni darasa la 7, lakini nisema sikubali kukaa, ngoja nijiajiri. Nimejiajiri, nimamarishe mtaani kwangu, nafanya kazi zangu, na nikaona nisiwe mimi nikawachukua wadogo zangu. Kwa hiyo endapo pesa nitakayoipata leo, nitaenda kuboresha biashara yangu na nitafanya mahitaji yangu kadha wa kadha mengine, lakini pia siwezi nikaacha kuweka akiba. Kwa sababu pesa ukiichukua ukaiona hapo utaiona ni nyingi, lakini ukishaingiza kwenye matumizi lazima matumizi yatakuwa makubwa. Lakini kwanza niweke malengo, nikishaweka malengo na pesa nyingine nitahifadhi.
Katika biashara yangu ambayo ninaifanya sasa hizi, ambayo ni biashara ya sambusa, kutengeneza bites na keki. Pia natarajia kuwa mfanyabiashara mkubwa wa kutoa vitu mkoani kama vyakula, nafaka mbalimbali na kuja kuuza huku Dar es Salaam.
Kila mtu ana matumaini yake, na vijana wengi hawa wanaojishughulisha na vitu mbalimbali walieleza matumaini yao. Mipango ipo, lakini je, mpaka sasa serikali imefanya nini ndani ya manispaa ya Temeke kuamsha hali ya kujiajiri kwa vijana?
Kwa manispaa ya Temeke tuna fursa nyingi za vijana zipo, na kwa mwaka ya 22-23 tayari manispaa ya Temeke imekwisha tenga kiasi cha bilioni 1.4 kwa ajili ya vijana, ambapo kiasi hichi vijana wana nafasi ya kuja kwa kujiunga katika vikundi mbalimbali za vijana na kuweza kupata mikopo isiyokuwa na riba. Kwa hiyo sisi kama manispaa ya Temeke nasi tunajivunia kuweza kutenga kiasi hicho kwa ajili ya kuwapa nafasi au kuwapa fursa vijana wetu kuweza kupata nafasi za ajira mbalimbali. Lakini pia tunayo fursa katika manispaa kwamba katika kila kata ndani ya manispaa yetu tunaye afisa maendeleo ya jamii. Kwa tuna uhakika popote alipo kijana Ana uwezo wa kukutana na huyu afisa maendeleo ya jamii na kuweza kupata nafasi ya kupata elimu ya namna gani anaweza akafanya hizi kazi za ujasiriamali.
Ni dhahiri kuwa serikali pekee haiwezi kumaliza tatizo hili, bali vijana wenyewe waingilie kati. Wanaweza kuanza mdogo na kukua, na hapa ndipo wanapotakiwa kujifunza jambo jingine zaidi kuhusu shikamano,
Mimi naitwa Richard Mwendemani, ni Mtanzania lakini naishi Amerika. Naishi jimbo moja linaitwa Massachusetts. Nimekuwa huko kwa muda mrefu kidogo. Sasa leo kazi yangu kubwa ilikuwa tu kuja kueleza baadhi ya fursa kwa vijana wenzangu. Kama mtavyoona nimevaa fulana imeandikwa Silent Ocean USA. Mimi ndio director wa Silent Ocean USA. Kwa vijana wengi nawaona fursa ziko nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana, hasa katika upande wa biashara ambao unaweza ukaoda vitu vidogodogo vyenye quality nzuri na ukaweza kutengeneza hela. Ukiona wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Ukiona kitu kinahitaji watu watatu kufanya, mnashikana watatu mnafanya, sio lazima wewe peke yako ambaye utasubiri mpaka mwaka uweze kupata huo mtaji. Kwa hiyo kuna vitu vinahitaji watu watano washikane pamoja. Mnawekeana percentage, kitu kinaanza leo, mkiwa mnaenda mnakatiana, mnakatiana, mnakatiana. Mimi nilipofika Amerika nilikuta Wakenya, lakini tu wao tofauti yao kwamba wana makabila, sisi hatuna makabila. Lakini nilikuta Wakenya na Wajaluo wananunua nyumba kwa watu watano. Wanakaa, baada ya miaka 5 ile nyumba wanamwachia mmoja. Wananunua nyingine, wakaenda mpaka wanamaliza kwa sababu walishikana. Lakini mimi nikawa nashangaa sisi wa Tanzania, nataka mimi nijikusanye mpaka ninunue ya kwangu mwenyewe. Sitaki, yani naona huyu naye atatamba, ataona naye haya ni. Kwa hiyo jamani, mshikane. Kama jambo haliwezekani kwa mmoja, watatu linawezekana, chukua watu watatu mnaenda, lingoji kesho. Kama jambo linawezekana leo, lifanyike leo.
ili kuwa na washindi wanaoeleweka na sio wa mchongo. Baada ya mahojiano makali nje, wafuatao walipata nafasi ya kwenda kuhojiwa na majaji.
Jiongeze akili na umahiri, ongeza bidhaa zako thamani. Akili ya kazi, akili za senti, ujasiriamali.
Kwa kuwa dhumuni la shindano hili si kutoa fedha, bali itumike tu kama motisha wakati wa kuwezesha vijana kujitambua, kujipanga kifedha na kiuchumi, na kisha kuona umuhimu wa kusajili biashara zao. Akili ya Pesa Challenge iliamua kuwapeleka watu wake 30 katika mafunzo maalumu yenye lengo la kupeleka maarifa hayo kichwani, kutengeneza kitu ambacho kinaleta majawabu mengi. Wakitumia majengo ya chuo cha East African College of Business iliyopo Chang'ombe karibu na VETA, Akili ya Pesa Challenge ilifunda vijana mambo ya msingi ya ujasiriamali, tabia 10 za mjasiriamali, mabadiliko na usimamizi wa fedha.
Na kazia kwenye yale ambayo nayasema. Jambo la kwanza, ujasiriamali ni tabia. Sawa eh? Lazima iwe tabia ya kupenda kuwajibika. Kwa hiyo ujasiriamali una ile tabia ya kupenda kuwajibika, lakini kuna namna nyingine tena kuwajibika kivipi? Kwamba tumeona, tulisema kuna fursa, kutambua fursa, tutaangalia kwenye hii ya pili. Je, nikishaona fursa naweza nikawajibika na ile tabia ya kuwajibika, ya kuchakarika kwenye kile kitu ambacho nimekiona? Eh? Tulisema kwamba kuona changamoto, kutumia changamoto zilizopo kuzitatua ili uweze kupata faida. Eh? Kipato ambayo ndo nani. Sasa kama kuna changamoto, hivi mimi ninawajibika positively au negatively, au kama kukiwa na changamoto na mimi naungana na lile kundi ambalo linahadisia jinsi changamoto ilivyokuwa kubwa.
Watu hao waliofanikiwa kuingia 30 bora walikuwa na heka heka nyingine ya kujieleza kuhusu ubunifu, upenzi na hata namna wanavyouza bidhaa zao hayakuwa maswali ya kitoto.
Nilikuwa na kiwanja changu, nimeweka bondi, nimepata pesa, nimenunua hii bajaji nyingine.
Ushakigomboa hicho kiwanja?
Bado kwa sababu naendelea kupata hela, nalipa ile rejesho.
Je, bajaji ikipata ajali?
Ndio maana ziko mbili, moja haina malipo ya sehemu nyingine, ile moja ndio ina malipo hayo. Kwa hiyo zinasaidiana kulipa, lakini pia naweza kuendelea na hiyo.
So we ni fundi au we unatengeneza unauza?
Mimi ni fundi na nauza vile vile.
Tuambie uimara wako katika biashara hiyo ya Cone Ice.
Uimara wa biashara, wateja wenyewe ndio wananiambia kwamba uimara kutokana na biashara yangu jinsi ambavyo ilivyo.
Uimara wako wewe wa biashara, kwa sababu tunafahamu kama hizo Cone Ice wanatengeneza wa China, wanatengeneza Waturuki. Wewe uimara wako kama wewe Musa.
Yani uimara unamaanisha ubora au?
Nafanya biashara ya kuuza vyombo vya nyumbani.
Sana. Wewe utofauti wako na wengine wanaofanya hiyo biashara ni nini?
Kwa sasa sijajua. Nilitanguliza kusema kwamba nilifanya miaka 5 nyuma. Mimi nina mwaka mmoja mimi binafsi. Ila na bosi wangu Mwarabu nilifanya naye miaka 5 nyuma.
Lakini hapa saizi ndani ya mwaka mmoja, si unajua kuna wengine wanafanya hiyo biashara kama wewe?
Umekuja kwenye shindano, unatarajia kushinda?
Ndio natarajia.
Hivi kabisa kwamba wewe unaagiza vitu Silent Ocean?
Ndio.
Na unafanya biashara ya nguo?
Ndio.
Unaonaje appearance yako?
Appearance yangu kwa leo nadhani imetokea bahati mbaya kwa sababu nilikuwa nimesahau kama leo ni siku ya shindano. Nilikuwa niko nyumbani kwa sababu leo sijafanya kazi. Nikapiga simu kwa ameniambia ni leo, sasa ikabidi nikurupuke tu nije mbio mbio ili kuwahi. Yes.
Yaani ule muonekano wa kwanza kabisa.
Sawa sawa.
Na ndio maana Chief Judge anapata changamoto kwa sababu unachotuonesha ni halisia, lakini muonekano hauendani. Kuna sehemu tunabeba tunasema maono na mbeba maono haviendani.
Akili ya Pesa Challenge ni mradi wa kijamii uliotokana na uzoefu mkubwa ndani ya vijana, ndani ya jamii, na kuja kwake kumelenga kubadili tabia ya vijana katika masuala ya ujasiriamali na kuwaondoa uoga na hivyo kushiriki kikamilifu kwa kuzingatia fursa nyingi ambazo zipo.
Labda mimi niwape siri kabisa leo, na mimi natoa siri yangu leo. Mimi nilivyomaliza kidato cha sita nilikataa kwenda chuo kikuu. Nilitafuta namna ya kujiajiri, nikashindwa. Nikaajiriwa na serikali. Nilivyoajiriwa tu nilifanya kazi miaka miwili. Mwaka wa tatu mimi nikaenda chuo kikuu. Nilivyomaliza chuo kikuu nikaenda ziara moja ya kwenda China kwa kujitafutia mwenyewe, nikiwa nasubiri likizo yangu iishe. Nilivyokwenda China, nilienda jimbo moja inaitwa Guangzhou, nikawa najifunza. Nikaenda kule na shilingi nadhani ilikuwa milioni kama sio 3 au 4. Nilikwenda Guangzhou, nikanunua briefcase, nikanunua simu. Simu ya gharama kule nilinunua ya shilingi 15,000. Nilikwenda kwa lectures University of Dar es Salaam, IFM wapi, nikawa nawakopesha zile simu. Wananipa nusu, wakawa wananiongezea nusu. Baada ya mwezi mmoja zile simu kuzileta pale airport, kulikuwa na msamaria mwema, akamwambia wewe nenda mtoto, una simu hizi unaenda kufanya biashara kweli na simu kwenye briefcase. Zile simu za milioni 3 nilikuja nikapata milioni 18. Baada ya kupata zile fedha nikaenda TCRA kuuliza kwamba hivi hizi media content zinakuwaje. Lakini wakati hapo nataka kwenda kule China, kila nikimuuliza watu naowafahamu, kaka zangu wanasema huwezi kwenda China bila milioni 100.
Katika kutengeneza utamu wa mafunzo na kuwajua wanafunzi wake, Mwalimu Neema alitoa changamoto ya kumtaka kila mshiriki kwa nafasi yake kutoka alipoketi na kuandika katika flip chart fikira zake. Mfumo wa ufundishaji ulipeleka ujumbe kuhusu ujasiriamali na fursa zilizopo ni suala la kukaa chini. Pamoja na mambo yote kuchachafya akili za washiriki, Chief Jaji Maida Waziri Aliwaambia wahusika mambo ya msingi kuhusu ujasiriamali wao.
Hapo katikati kuna challenge na wengi ndio wanaishia pale. Wengi sana wanaishia pale. Kuwa na utaratibu wa kuanza biashara na vile vile kuwa na utaratibu wa kujilipa mshahara, kuwa na utaratibu kwamba wewe ndio mmojawapo mfanyakazi wa kwanza kwenye kampuni yako. Kuna watu tumewahoji pale, tumewauliza, wewe umeajiri watu wangapi? Anasema hakuna. Sasa kwa hiyo wewe sio mwajiriwa. Kwa hiyo wewe unaiibia kampuni kwa sababu wewe unakula tu. Kila unachokipata wewe unakula tu.
Kuwa miongoni mwa vigezo vya ushindi ni kutembelewa kwa washiriki 14 waliopatikana baada ya semina. Majaji na wasaidizi wao walifanya ziara ya siku 2 kwa washiriki, walihoji, wakacharuka, wakashangaa.
Nitajuaje hujatupanga hapa? Ndio maana nikaliita swali tata.
Kwanza kabisa kwenye swala la umiliki wa pikipiki, ukishakuta mtu ana hizi document blue card, ni umiliki halali wa hicho chombo husika.
That's very normal.
Yes.
Mimi mwenyewe napanda bodaboda. Yaani discount na kusema kwamba nitakulipa kesho, hiyo kawaida.
Yes.
Kwa hiyo pia email hii umebadilisha, ambayo ulikuwa unatumia sasa hivi na ya zamani ni tofauti, si ndio? Sasa utatushawishi vipi kwamba kweli wewe ni mmiliki wa chombo hiki? Kwa sababu kila document tunayoangalia ina utofauti.
Okay, asante. Dokumenti ambazo nilizoanza kuomba usajili kwa kweli ambazo sina. Baada ya kunitembelea tu akanipa ushauri huo, na baada ya kumwambia nimehamia hapa akaniambia vizuri, endelea hivyo hivyo ili upate pa kukaa.
Hao huwa wanakaa chini.
Funzo wa daycare kwa kawaida tunaambiwa wakae kwenye mikeka. Wa daycare.
Jaji Mr. Ben, tumemwona mshiriki wetu AP 011 na biashara yake anayofanya au ujasiriamali wake ni kutengeneza sabuni ambazo watu wengi wamezizoea kama sabuni za Kigoma au sabuni za magadi, ndio wengi wamezizoea. Unamwambia nini?
Kwanza mimi nafurahi nilichokikuta kwa sababu alifanya pitching pale na nilimchallenge sana, nikamwambia mambo ya sabuni tumezoea, tuko wengi, lakini ali insist kwamba ana uwezo wa kufanya. So nimeona, lakini bado nina maswali mengi pia, kwa sababu anaweza akatengeneza kama hivi, lakini kama wote tunavyojua, ushindani wa sabuni mtaani ni mkubwa sana.
Bwana Ezra, mimi naona hapa kuna moto, yani nashindwa kuelewa.
Hapa tunayayusha material aina aluminium cast. Tunachukua pale ndo kuna jiko ambao kuna oili na ile mota ambao ni blower inatoa upepo. Kwa hiyo material tunaweka pale juu anayayuka unakuwa uji. Ukishakuwa uji ukiiva vizuri, tunachota tunakuja kuingiza kwenye hii dai. Hii dai ndio ina umbo la figa letu. Kwa hiyo kwenye hii dai ukishaingiza ule uji inaganda tunatoa.
Tunaona hii product iliyozalishwa na chuma chakavu, eh? Ni chuma chakavu. Kwa hiyo hivi vyuma vina aina tofauti au chuma chochote unaweza ukaweka ukatoa hiki.
Tofauti ya chuma, lakini sisi tunaoitumia ni hii.
Tumekuja kuangalia leo jinsi gani unavyoweza kuzalisha peanut butter, si ndio? Jinsi gani unavyofanya packaging. Tulitarajia kwamba tunafika hapa tutaona chupa, tutaona labeling.
Hii ni mashine ya kusaga karanga kama mshiriki alivyosema.
Kwa juu, alafu ukiweka hii kwa juu kuna mfuniko, sorry. Kwa hiyo karanga unakuwa unapitisha hapa, inasaga. Ikisaga uji ule ukiona imefika unavyotaka, unafungua hapa kwa chini. Kwa hiyo karanga zinakuwa zinamwagika huku chini.
Ambayo inakuwa ni gramu ngapi?
Inabidi ifike 380 accurate.
Okay.
Yaani ukiweka kila kitu.
Uchaguzi wa watatu wa mwisho ulifanyika baada ya washiriki kutembelewa, na kwa kuwa hakuna chenye mwanzo ambacho hakikosi mwisho, mwenyeji wa shindano, mkuu wa wilaya ya Temeke Bi Jokate Mwegelo alifika kutoa zawadi kwa washindi, lakini kabla ya hayo alisema.
Na uzuri hapa mkurugenzi na timu yake ipo, wamezi note down, na sisi ofisi ya DC kupitia DAS tume note down, na tutaendelea kuona jinsi gani tunaendelea kuboresha. Na ndio maana tunashukuru majukwaa kama haya yanatusaidia pia sisi kuweza kupata perspective tofauti, kuweza kupata michango tofauti na kuweza kuboresha jinsi gani tuna approach, namna ambavyo tuna Saidia vijana na makundi mbalimbali katika kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo tumepokea ripoti yenu, lakini tunaendelea kuwapongeza na kuwashukuru, na hasa leo tumekuja hapa kuwazawadia vijana ambao wameshinda. Kwa hiyo hapa mlima umeupanda. Kwa wale ambao wameshinda, mmefika kwenye kilele cha mlima, lakini bado mapambano yanafanya nini? Kuna milima mingine lazima muipande na muishinde. Kwa hiyo hii ni chachu tu ya kuwasaidia msikate tamaa, muendeleze mapambano na kwamba taifa linawategemea sana. Baada ya kusema hayo, mimi niendelee kushukuru na niseme niko tayari kugawa zawadi.
Mshindi wetu namba 3 anaitwa Ezekiel Eliud James.
Mshindi wa pili, nina furaha kweli kweli kwa sababu ni mwanamke. Naanzia hapo hapo. Na lingine ni kwamba nimeona ujasiriamali wake hata leo. Ni Janet Joffrey.
Okay, mshindi wa kwanza ni Ezra Mbaga.
Na hawa ndio washindi wetu hawa.
Hey baby boy, hebu acha kusumbua. Miaka 30 unaishi kwa mama na umeshakuwa. Miaka mingi unadai kazi hauna, jiongeze ujenge kazi yako we. Kalime baba au kauze kanga, yeah. Faida ndogo ndogo leo ndiyo itakuwa kubwa kesho. Amini, amini, toka ulipotoka ulipo utaona mengine mengine mazuri. Jiongeze akili na umahiri, ongeza bidhaa zako thamani. Akili ya kazi, akili za senti, ujasiriamali, biashara bora, mane mane mane.
What? What? Nifanye nini ili nifanikiwe? Nakwambia kuna uchawi katika mafanikio. Dada Maida nakwambia ni uthubutu. Ni uthubutu kuzitumia fursa unazozipenda, pia kuzitumia fursa unazozipata, pia kuzitumia fursa unazozipenda, pia kuzitumia fursa unazozipata.